Zimetamatika kwa maana Rwanda, lakini pia na kule Zambia. Tathmini yako kwa ufupi kidogo, tuanze kule Zambia, ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Ya binafsi kwa upande wangu ilikuwa ni mechi nzuri sana ya kuvutia kuitazama kwa timu zote mbili, namna ambavyo ziliingia kwenye mchezo, namna ambavyo makocha wali approach mechi. Nikianza na Power Dynamos, nilisema kabla Power Dynamos ambao tuliona kwenye siku ya Simba Day tusitegemee kuwaona kwenye hii mechi ya leo kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu hii tayari ni mashindano, so kila mtu anajiandaa kadri anavyojua, lakini pia ile yani kukutana na Simba iliwasaidia kuweza kusoma namna gani ambavyo wanaweza kukabiliana na Simba, na unaona kipindi cha kwanza walifanikiwa kwa kiasi ambacho tumeona wana mchezaji namba 7 ambaye alikuwa ni msaidizi wa Kennedy Musonda kabla hajatimkia Young Africans. Tumeona namna gani ambavyo alikuwa anampa kashikashi Shomari Kapombe na kuweza kufanya makosa na akaweza kuisaidia timu yake kwa kipindi cha kwanza. Unaona akaweza kuipatia goli, lakini pia bado wakaendelea kuonyesha mechi nzuri kwa dakika ambazo zilikuwa zinaenda. Lakini sehemu kubwa ambayo Simba waliteleza, kwa maana huwezi kusema wamefeli kwa sababu wamepata sare ugenini, na ili ujue kwanza soka letu limekuwa sasa hivi tayari tunatetea timu zetu zinapopata sare ugenini tayari mashabiki wanaonyesha react, kwa maana kulalamika, kwa sababu hivyo vitu misimu ya nyuma ama nyuma vikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ligi yetu imekuwa. Simba kwanza hawakuwa vizuri kwenye eneo la kati, na ukumbuke siku hizi mpira mara nyingi unachezwa sana kwenye eneo la kati, kwa maana ndo sehemu ambayo kunatengenezwa mashambulizi, lakini ndo sehemu ambayo kunaweka uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Sadio Kanouté mara baada ya kutokuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha Robertinho leo baada ya kupata nafasi, unajua kuna wakati unataka kufanya ili kumuonyesha kocha kwamba sitaki kubaki benchi kwa sababu ya kile ambacho anakionyesha na kile ambacho kilishawahi kutokea. Lakini kuna wakati ambapo utajitahidi kufanya vizuri, yani kuonyesha unafanya vizuri, ndio unapojikuta unakosea. Akaweza kuto kuendana na quality, kwa maana kasi ya mchezo, na kocha anaweza kumtoa dakika anaweza kumtoa dakika ya kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza anatoka. So ni sehemu ambayo ilichangia Simba kuto kupata kufanya vizuri, kwa maana ya kuto kushinda. Lakini pia unaweza kuwapongeza pia Power Dynamos namna gani ambavyo leo walikuwa wana jaribu kutengeneza muunganiko wa kushambulia na kujilinda, kwa kiasi walifanikiwa. Yote kwa yote tumeweza kuona mara baada tu ya kocha kufanya sabu na Simba ikaweza kubadilika kwa kiasi, lakini bado hakukuwa na ule utumiaji mzuri wa nafasi kwa zile ambazo wamezitengeneza, na hii bado kuna sintofahamu kwenye kikosi, na nadhani kwa upande wangu ndo wakati sahihi wa Simba kama Simba kufanya maamuzi, kwa sababu kila dakika ilivyokuwa inaenda ndo ambapo alikuwa anatafutwa kutupiwa lawama. Kuna wakati kipindi cha kwanza alitajwa kocha ndo anakosea kwa maana kumwanzisha Sadio Kanouté na kumwacha Fabrice Ngoma nje, lakini mara baada ya Fabrice Ngoma kuingia bado akaweza kuruhusu goli, pia akatafutwa mtu mwingine kulaumiwa. Kwa hiyo kwa upande wangu ni wakati wa Simba kufanya maamuzi, ikiwa wanahisi kwamba Robertinho ndo anawafelisha kufanya wao vizuri, kwa maana watoka waanze bado wanakuwa hawana uelewano mmoja kwenye uongozi, ndio wakati sahihi wa kufanya kile ambacho kinawafanya waendelee kuwa bora, kwa sababu huku wanakoenda nafasi ambazo wamezitengeneza na idadi ya magoli ambayo wanayafunga hayatakuwepo. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na vilabu bora, kwa sababu tumeona jana mtu kama US Mwali anamfunga Al Ahly, kwa maana inaonyesha ni jinsi gani ambavyo msimu huu kuna timu zimejipanga na ziko tayari kufanya battle kubwa kuweza kupambana na hizi timu ambazo zinajaribu kutaka kufika kule ambako wapo.
Sawa, umetupa tathmini nzuri kabisa kwenye mechi ya kule Zambia, lakini pale kwenye uwanja wa Pele pale Rwanda wananchi wameanza vizuri sana, kwa maana kupata ushindi wa magoli mawili, na hata mechi yao ya awali kwenye hatua za awali walipata ushindi dhidi ya Asas. Unaiona Yanga ikifanya makubwa zaidi kwenye msimu huu kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupata hayo magoli mawili?
Ya, nadhani ni wakati mzuri ambao Young Africans kwa sasa wanaupitia, kwa sababu kama unashinda mechi zako manake na kujengea wewe confidence ya kuendelea kufanya zaidi ya kile ambacho umekifanya. Tunaona aina ya timu ambazo ilianza nazo na za sasa ni tofauti. Imeanza na wale jamaa kutoka Asas, namaanisha Djibouti, lakini hii leo ni kwenda kukutana na El Merreikh, moja kati ya vilabu bora barani Afrika, lakini bado ikaendelea kuonyesha umwamba kwa maana ya kushinda goli 2 ugenini. Ni wakati mzuri ambao wanaopitia, lakini nadhani zaidi Young Africans wanafurahia hiki wanachokipata kutokana na aina ya wachezaji na kikosi ambacho wako nacho, lakini pia maamuzi ya kocha kama kocha, unaona anamwanzisha Kennedy Musonda, anatokea bench, anampa nafasi kijana Clement Mzize na ameweza kucheza kwa kiasi kabla ya kuipatia timu goli. Au na sababu ambayo amekuja kuifanya kumuingiza Kennedy Musonda na kwenda kumpa bao la kwanza. So unaangalia, unajaribu kuangalia aina ya kikosi ambacho kipo pale Yanga kinashawishi kuweza kutabiri ama kusema wanaweza kufanya vizuri hapa walipo kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia matumizi ya wachezaji ambao namna ambavyo Miguel Gamondi anawatumia. Tukumbuke kuna wakati ambapo anawapa wachezaji nafasi, lakini mechi inayofuata unakuta anawabadilisha, na sitegemea wachezaji ambao wameanza hii leo unaweza ukawaona wote kwenye mechi inayofuata. Ni kutokana tu na namna ambavyo kocha na approach timu yake kwenda kucheza na mpinzani ambaye anakutana. Kwa hiyo kwa upande wangu kocha ameweza kufanikiwa kwa sababu kuiweka timu kwenye high level moja na kuanza kupata kile ambacho unakihitaji pia ni inakuwa ni kazi, na unaona hadi sasa hivi ndo kitu ambacho bado kinamsumbua Robertinho. So wanafurahia kile wanachokipitia kwa sasa, lakini niwaambie tu huku wanakotoka na wanakoenda ndo kugumu zaidi wanakoenda. Kwa hiyo maandalizi ambayo wanayafanya huku kuweza kushinda mechi zao, wanatakiwa kila kadri wanavyokwenda waendelee kuyaboresha zaidi na kufanya vizuri zaidi maandalizi ambayo wameyafanya, ili waweze kuonyesha distance kati ya wao na wengine, kwa sababu malengo ya Young Africans ni kufika hatua ya makundi, na ukiangalia wanaweza kufanikiwa kwa sababu wamebakisha mechi moja kwa maana ya Omo wamecheza leo ugenini, wanarudi nyumbani, wakishinda watafikia hiyo malengo ya kufika huko. Na tukumbuke kwenye michuano ambayo imepita walidondokea kwenye kombe la shirikisho, na kwa kile walichotuonyesha wengi waliweka matarajio ya Yanga kufanya vizuri msimu huu, na hata kwenye ligi waliweza kufanya vizuri, na unaona hata kwenye ligi namna gani ambavyo wanacheza na ndio wanaongoza ligi. Kwa hiyo naamini ni jambo ambalo uongozi wa Yanga wanatakiwa kupongezwa kwa sababu si rahisi kama unashinda ugenini, si rahisi kwa sababu hata yule unashindana naye anayataka hayo matokeo, lakini kuzidiana tu ubora na mbinu ndio unafanya wewe kuweza kuongoza mechi.
Kwa ufupi kidogo, golikipa wa Simba Ayubu na amefunga ile goli la pili. Tunaweza tukamjaji kwamba ni golikipa bora au bado tumwachie baadhi ya mechi tumuone kwenye mechi nyingine, ni kama goli la uzembe vile ambalo alifunga.
Kumjaji tutamjaji kwa kumlaumu kwa kosa ambalo amelifanya, lakini kwa kumlaumu kwa maana kumjaji si goalkeeper mzuri kwangu mimi ni mapema sana, kwa sababu kwa mimi nilivyotazama wachezaji wote wa Simba hawakuwa kwenye mchezo. Angalia magoli ambayo Jean Baleke ameyakosa, lakini Moses Phiri, yani kifupi wachezaji wote hawakuwa vizuri. Unaona hata Zimbwe Junior kocha anamtoa, ni mchezaji pia ambaye hakuwa vizuri. Kwa hiyo tukimpelekea lawama zote Ayubu itakuwa hatumtendei haki, kwa sababu pia ndo mechi yake ya kwanza, lakini asili tu ya ugeni wake inampa ugumu yeye kuweza kujua mazingira ya wachezaji wenzie. Kwa hiyo tutamjaji na kumlaumu kwa makosa ya leo, lakini nadhani tuendelee kumpa nafasi na kutegemea kitu kingine cha tofauti na hiki tulichokiona leo, kwa sababu ukiangalia hata ni golikipa mzuri, anaweza pale ambapo timu anatakiwa kuanzisha mashambulizi anafanya hivyo na kwa usahihi mkubwa, lakini pia ni makosa tu, mistake imetokea Power Dynamos, ubora ambao walikuwa nao kaweza kutumia kupata magoli. Kwa hiyo kwa upande wangu sitomlaumu kwa kile ambacho nimekiona, kwa sababu pia kama nilivyosema ndo mechi yake ya kwanza, anahitaji muda zaidi kuendelea kuimarika na kufanya vizuri ya hiki ambacho tumekiona.
Shukrani sana.
Asante.